Ni muhimu sana kwa Mkristo kwa sababu ndiyo hutusaidia kutupa akili nzuri. Mwambie jirani yako, akili yako iliharibiwa toka siku ile ya bustani ya Edeni, hujui tu. Toka kipindi kile cha bustani ya Edeni, akili ya mwanaume mmoja aliyeitwa Adamu, aliyekuwa na uwezo wa kuwapa wanyama majina yote kama walivyoumbwa na Mungu, iliharibiwa pale. Na akili ya mwanamke mmoja aliyeitwa Hawa pia iliharibiwa pale. Na nafikiri ile iliharibiwa zaidi. Na ndio maana hata Paulo anasema, enyi waume kaeni na wake zenu, maana iliharibiwa. Ukitaka kuharibika, jaribu kufuata hiyo akili. Lakini kwa sababu iliharibiwa na tukaishi katika agano la kale katika mfumo wa kuharibika kwa hiyo akili, Mungu akaona hii akili yafaa kutengenezwa.